Amani kwako mtu wa Mungu katika jina la Yesu, na kutakia amani ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, na amani ya Mungu aliye juu ya yote iwe pamoja nawe. Nataka tushirikiane na wewe neno la Mungu au ujumbe wa neno la Mungu ambao unaitwa Shule ya Mungu. Shule ya Mungu. Shule ya Mungu. Kama tunavyojua katika kawaida na taratibu za wanadamu, wana shule. Shule ni mahali ambapo mtu anakwenda kutafuta elimu, anakwenda kutafuta maarifa, anakwenda kufundishwa ili akihitimu basi ile elimu ambayo ameisoma ije imfae baadaye, au kupitia shule hiyo aweze kuinuliwa au aweze kupata ajira au ajue jinsi ya kujiajiri mwenyewe. Kama tunavyoweza kuona kwamba wanadamu wana shule, wanadamu wana vyuo, wanadamu wana taratibu za kwenda kujifunza. Kadhalika Mungu na yeye ana shule ambayo anaweza akampitisha mtu au anaweza akamfundisha mtu. Hebu tusome maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 17. Tuanze mstari wa kwanza pale mpaka wa 4, baadaye tutasoma wa 31 mpaka wa 40. Neno la Mungu linasema, wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efesi Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika, wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Tusome 31 mpaka ule wa 40. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mikono ya Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dari. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, Akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Tuombe. Baba, asante kwa maneno yako yenye uzima. Mwaminifu, tunapokwenda kujifunza shule ya Mungu, shule yako wewe, tunaomba ulibariki neno lako. Roho Mtakatifu akaseme na ulimwengu wote kwa habari ya ujumbe huu. Baba, tunasema asante. Katika jina la Yesu Kristo tunahitaji uongozi kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunaona maneno ya Mungu yakizungumza nasi. Kumbuka, nazungumza kwa habari ya shule ya Mungu. Tumesoma maandiko matakatifu. Tunaona ilitokea wakati wana wa Israeli wakawa na vita. Wafilisti wakatoka wakasimama nyuma ya mlima upande mwingine, na wana wa Israeli wakasimama nyuma ya mlima upande mwingine. Biblia inatueleza kwamba akatokea mtu shujaa wa Gathi aliyekuwa anaitwa Goliati. Akatoka akajitokeza, akayatukana majeshi ya Israeli. Akasimama akaanza kutukana, akamtukana Mungu, akatukana na majeshi ya Israeli. Kumbuka, nazungumza shule ya Mungu. Katikati ya wana wa Israeli hakuna aliyejitokeza wala hakuna aliyethubutu kutokea. Kwa nini hakuthubutu kujitokeza ili waende wapigane, ambaye alikuwa ni masalia ya wale watu ambao wale watu tunaowasoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6. Kuna watu ambao walikuwa warefu sana ambao walikuwa wakiitwa Wanefeli au walikuwa wakiitwa Majitu au walikuwa wakiitwa Warefai. Alikuwa ni mmoja wa masalia ya hao watu ambao walikuwa ni wakubwa na tishio sana duniani. Kumbuka, nazungumza shule ya Mungu. Mungu anaweza akamtrain mtu, Mungu anaweza akamfundisha mtu. Ndio maana ni muhimu kukumbuka hata hapo ulipo, ukae na kutathmini na kufikiria maisha yako. Je, ulivyokuwa miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita au wakati uliopita na sasa hivi ulivyo, je, ni sawa na ulivyokuwa siku za nyuma? Kwa vyovyote vile lazima kuna mabadiliko. Kuna changamoto za kutosha umezipitia. Kuna mambo mengi ambayo umeyapitia katika maisha yako. Unaona, kwa sababu Mungu anapomfundisha mtu, anamfundisha mtu kwa vitendo. Iko siku najipanga nije nikushuhudie ushuhuda wa maisha yangu. Kwa hiyo sasa utaona Mungu anampitisha mtu katika shule, anampitisha mtu, anamsomesha, anampitisha katika changamoto za kutosha. Wakati mwingine anampitisha, tunasoma hata wana wa Israeli wakati Mungu anawatoa katika ile nchi ya Misri, hakuwapitisha ile njia ya mkato, aliwapitisha njia ya kuwazungusha ili awafundishe vita, ili awasomeshe waelewe, kwa sababu walikuwa hawaelewi, walikuwa hawafahamu kitu chochote kile. Kwa hiyo shule ya Mungu ni ya muhimu sana, na mtu anapitishwa kwa matendo, anafundishwa na Mungu mwenyewe, anamshauri. Biblia inasema anatushauri, anatufundisha. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kwa njia ya matendo. Kwa hiyo tunaona sasa hapa somo zuri kabisa ambalo tunajifunza au tunaangalia wakati majeshi ya wana wa Israeli yamesimama na majeshi ya Wafilisti yamesimama, vile ilikuwa ni vita wapiganwe. Nani apatikane sasa mwenye elimu ya kiroho ambaye amefundishwa ili ajitokeze aende kupigana na Mfilisti? Katika majeshi ya wana wa Israeli palikuwa kimya, hakuna mtu aliyethubutu kujitokeza. Ndipo sasa huyu Daudi ambaye maisha yake yalikuwa ni magumu, na maisha ya Daudi wakati anaishi, hakuna aliyeota ndoto kwamba siku moja Daudi atakuwa rais wa nchi. Hakuna aliyejua kwamba siku moja Daudi atakuwa rais akiongoza taifa la Israeli. Hakuna. Hakuna aliyeota ndoto. Maisha aliyoyapitia, shule ambayo Mungu alimpitisha. Alimpitisha Daudi akiwa machungani. Alikuwa akichunga mifugo ya baba yake Yese Mbethlehemi.
Sasa wakati kule tunaelewa maisha ya wachungaji, maisha ya wachunga mifugo tunayaelewa. Ni maisha ya kupigwa na jua, ni maisha ya miba. Kwa mchungaji wa mifugo, miba kwake ni kitu cha kawaida, jua kwake ni kitu cha kawaida, mvua kwake ni kitu cha kawaida, kushinda na njaa kwake ni kitu cha kawaida, kupambana na wanyama wakali pengine ambao wanakuja kwa ajili ya kulivamia au kuliharibu kundi. Ndio maisha yaliyokuwa ya Daudi, ndio Mungu alikuwa anamwandaa. Ndio maana tunaona katika ushuhuda wake anazungumza, anasema mtumishi wako alimuua simba, mtumishi wako alimuua dubu. Kwa hiyo tunaona Daudi akijieleza mbele ya mfalme Sauli. Kwa nini sasa alipokuwa kule machungani, Mungu amemtrain, Mungu amemfundisha, Mungu amemweka kule maisha ya dhiki, maisha ya shida, maisha ya tabu, maisha ambayo alikuwa anayaishi Daudi, kiongozi mzima ambaye Mungu alikuwa akimwandaa. Kumbe katika yale mapito na zile changamoto na yale maisha magumu aliyokuwa akiyapitia, ile ilikuwa ni shule ya Mungu ambayo Mungu alikuwa akimfundisha, akimwandaa. Mungu alijua siku moja atakutana na vita vya kiroho. Kwa hiyo akapigana kule vita, Mungu akasimama pamoja naye, Mungu akamshindia, Mungu akamfundisha. Yawezekana na wewe ukawa unapitia changamoto, yawezekana wewe ukawa unapitia hali fulani. Kumbuka maisha ya mwanadamu, hakuna anayejua maisha yake hapa duniani Mungu amempangia nini, lakini Mungu peke yake ndo anajua maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ujapopita katika mapito mbalimbali, hiyo ni shule ambayo Mungu anakupitisha, hiyo ni shule ambayo Mungu anakuandaa ili alitimize kusudi lake la baadaye. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Daudi akipitia maisha magumu. Tunaona Daudi akipitia wakati mgumu sana. Amepitia katika nyakati hizo ngumu. Lakini ikatokea baba yake anamtuma, anamwambia sasa nenda ukawatazame ndugu zako vitani, nenda ukawaone ndugu zako, uwapelekee na zawadi ambazo alipewa na baba yake apeleke. Wakati amefika kule ndio akakuta majeshi yote ya wana wa Israeli yamenywea. Walikuwepo maamiri jeshi, walikuwepo wakuu wa majeshi, walikuwepo watu wa aina mbalimbali kwenye lile jeshi la Israeli, lakini wote wamenywea, wote wamenyamaza kimya, maana hawajui vita, hawajapitishwa kwenye ile shule ya kimungu. Ndipo Daudi aliposikia maneno yale ambayo Mfilisti alikuwa akiyaongea, aliposikia maneno ya ahadi za Sauli ambazo alikuwa amezisema, endapo mtu atamuua Goliati, yaliposikia yale maneno aliyokuwa akizungumza, ndipo Daudi ambaye amesoma shule ya kimungu, amesomeshwa na Mungu mwenyewe, anajitokeza anasema atakwenda kupigana na Mfilisti, kwa sababu Daudi alikuwa amefundishwa vita. Mungu alikuwa amemfundisha, amempitisha kwenye shule yake mwenyewe. Mungu alikuwa amemtreni. Kumbe katika zile changamoto anazokutana nazo, Mungu alikuwa akimwandaa. Yawezekana na wewe ukapitia maisha magumu, ukapitia mapito magumu sana katika ulimwengu huu. Nikuombe kwamba uvumilie, usinung'unike, usiwe mwepesi wa kuzungumza, usiwe mwepesi wa kuongea, usiwe mwepesi wa kusema sema. Kwa nini usiwe mwepesi wa kusema? Kwa sababu ukiwa msemaji wa haraka utakosea. Unaweza kujikuta umemkosea Mungu, kwa sababu huwezi ukajua. Unajua kitu kama changamoto, mambo kama majaribu, mambo kama mapito. Hakuna mwanadamu anayependa kupitia dhiki, hakuna mwanadamu anayependa kupitia shida, lakini zile changamoto wakati mwingine Mungu anazitumia kumwinua mtu. Ndio maana tafakari maisha yako, mambo uliyoyapitia na leo ulivyo. Kwa vyovyote vile kuna hali ambayo ni ya tofauti. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba Daudi aliyepitishwa kwenye shule ya Mungu, ndipo anajitokeza anasema atakwenda yeye kupigana na yule Mfilisti, atakwenda kupigana na yeye. Mpaka wakabaki Sauli anamwambia hutaweza wewe kwenda kupigana, Kwa sababu huyu ni mtu wa vita. Huyu mtu ni mzoefu wa vita. Anamchukua silaha zake, na wewe anamchukua silaha zake anayembebea. Na wewe ni kijana mdogo tu, huwezi kwenda kupigana na Goliati. Lakini Daudi anamhakikishia, anazungumza ushuhuda wake, anazungumza mambo aliyoyapitia. Wakati mwingine ni vizuri kuzungumza mapito uliyoyapitia. Yawezekana kwa ushuhuda wako watu wakatiwa moyo, yawezekana kwa ushuhuda wako Mungu akainuliwa, yawezekana kwa ushuhuda wako Mungu akajitukuza, yawezekana kwa ushuhuda wako Mungu akajitwalia utukufu. Kwa ndio maana tunaona Daudi anazungumza, anamwambia Sauli, mtumishi wako anachunga mifugo ya baba yake, na ikiwa huwa anakuja simba, simba tunawaelewa, simba ni mnyama anayetisha. Simba muungurumo wake tu unaweza kukufanya ukimbie. Ni mnyama ambaye anajivuna, ni mnyama ambaye anajeuri. Kwa hiyo Daudi anasema huwa akija akakamata mwanambuzi au akakamata mfugo, anasema Daudi kwamba ndipo humfuatia, anakwenda kumpokonya, anakwenda kuokoa yule mnyama, anakwenda na ikiwa yule mnyama anamrukia, Daudi anaeleza, anasema anamshika ndevu zake. Akimshika halafu sio tu kumshika, anamng'ang'ania, anamshika huku anampiga. Kwa hiyo Daudi alikuwa amezoea vita. Daudi alikuwa amefundishwa kwenye shule ya kimungu. Bado Daudi akasema hata Bwana aliniokoa na makucha ya dubu. Akasema ikiwa Mungu aliniokoa na simba, akaniokoa na makucha ya dubu, je, huyo Mfilisti ni kitu gani? Kwa sababu alikuwa amesoma shule ya kimungu, alikuwa amepitishwa kwenye mapito, alikuwa amejaa ujasiri, alikuwa amejaa, akakumbuka. Ni vizuri kukumbuka mahali ambapo Mungu alikuvusha. Ni vizuri kukumbuka, yawezekana Mungu ametuvusha katika magonjwa ya kutisha, ametuvusha katika magonjwa, ametuvusha katika mapito magumu, mapito ya changamoto za kutosha. Hata mimi nayesimama mbele yako hapa, Mungu amenipitisha kwenye shule, amenipitisha kwenye changamoto za kutosha. Leo nina ujasiri wa kukueleza, wa kukuambia usiogope unapopitia kwenye shule ya Mungu. Mungu anapokuwa anakufundisha, vumilia. Mungu anapokuwa anakupitisha kwenye mapito, vumilia, ili Mungu alifikishe kusudi lake juu ya maisha yako hapo mbele baadaye. Kwa Daudi anasimama anaeleza, anasema Daudi ya kwamba alipambana na simba, alipambana na dubu. Je, huyu Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni kitu gani? Wakamvika mavazi ya vita, wakachukua wakamvika ili kwamba alingane na Goliati aliyekuwa na mavazi ya vita. Akajaribu, akajaribu kwenda, akajaribu kutembea, akasema siviwezi hivi vitu kwa sababu sijavijaribu bado. Ikabidi avae nguo zake za kawaida, achukue mkoba wake wa kichungaji, achukue mawe matano akajichagulia, ambayo inaweza akasimama badala ya huduma tano. Akachukua mawe matano yale, akachukua na kombeo lake, akachukua na mfuko wake, akayatia yale mawe kwenye ule mfuko wake, halafu akachukua na lile kombeo lake, anamwendea Mfilisti. Anajitokeza aliyepitishwa kwenye shule ya Mungu, ambaye haogopi majaribu, haogopi adui, hamuogopi Goliati, haogopi maneno ya Goliati. Wewe unaposikia maneno ya kukukatisha tamaa, unafikiria nini? Unawaza nini? Unayachukuliaje? Wakati mwingine watu wanakuwa wepesi wa kuongea, wanakuwa wepesi wa kunung'unika, wanakuwa wepesi wa kulaumu, wanakuwa wepesi wa kumkosoa Mungu, wanakuwa wepesi kwa sababu tu amesikia maneno ya kumpa changamoto, amesikia maneno ya kumvunja moyo, amesikia maneno ya watu ambao wameshiba ugali wakaanza kuzungumza, anakata tamaa, anavunjika moyo, anaona kana kwamba Mungu amemwacha. Lakini Daudi akakumbuka, Mungu alinivusha, Mungu alinipitisha kwenye shule, Mungu alinipambanisha na simba, alinipambanisha na dubu, sikufa. Nataka nikwambie hivi, hatutakufa bali tutaishi, tutapita, Mungu atatuvusha katika hayo yote. Mungu atatuvusha salama kwa jina la Yesu Kristo. Ni vizuri kukumbuka ushuhuda. Ni vizuri kukumbuka. Ijapokuwa wakati mwingine anaangalia watu hawako tayari sana kushuhudia. Labda mtu alikuwa anafanya mambo fulani hivi, hawezi kuwa wazi atangaze, ayaweke wazi.
Lakini ni muhimu sana kushuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu anayafanya. Ni muhimu sana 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 sana. Unaona? Ndio Daudi anamwambia Sauli, mtumishi wako alishapambana. Maana alishasomeshwa. Yeye kukabiliana na maadui kwake kilikuwa ni kitu cha kawaida. Kukabiliana na maadui kwake ilikuwa ni jambo la kawaida. Ndio anatoka na kombeo lake, anatoka na kombeo lake. Anatoka na kombeo lake, Mfilisti naye anajigamba. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni jasiri. Anajua vita vya kiroho. Anajua vita sio vita yake. Vita ni vita vya Bwana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hatujiokoi wenyewe, yupo Mwokozi. Hatujitetei wenyewe, yupo anayetutetea. Hatujipiganii wenyewe, yupo anayetupigania. Yawezekana unapita kwenye hali ngumu. Yawezekana mpaka unalala na njaa. Yawezekana mpaka huoni mbele. Huoni kwamba hapo itakuwaje? Itakuwaje? Mungu anakuandaa. Mungu analo kusudi kule mbele. Daudi alipitishwa wakati mgumu mno. Alipitishwa nyakati ambazo zilikuwa ni ngumu. Kwanza kwenda kuchunga mifugo, wanyama porini, kuna hatari nyingi za kutosha. Lakini Daudi akasimama. Aliposimama na kuyapitia mapito yale, mwisho wake anakwenda ikulu, anakwenda kwa rais, anakwenda kuongoza taifa la Israeli. Lakini ungemkuta Daudi akiwa amevaa tairi, yuko kule anachunga. Ungemkuta Daudi akiwa anapambana na dubu. Ungemkuta Daudi akiwa anapambana na simba. Ungemkuta Daudi akiwa anashinda na njaa. Usingeweza kuamini kwamba atakuja kesho kuwa rais wa taifa la Israeli. Mpendwa, nikwambie, kesho yako inakuja. Kesho yetu inakuja. Ulivyo leo sivyo utakavyokuwa kesho. Ulivyo sasa hivi sivyo utakavyokuwa wakati ujao. Yuko Mungu aliye na mpango mzuri. Yuko Mungu aliye na mpango mwema. Biblia inasema hivi, Mungu anatuwazia yaliyo mema katika siku zetu za mwisho au katika siku zetu za usoni. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mungu anatuwazia mambo yaliyo mazuri na ya baraka. Kwa ndio maana unapopitishwa kwenye shule, unapopitishwa kwenye wakati mgumu ulio nao, unapopitishwa kwenye nyakati hizo unazopambana nazo, Maana wakati mwingine mwanadamu, nimekwambia nimepitia maisha magumu. Mungu amenifundisha maisha ya kulalia maboksi. Mimi nimelalia maboksi. Mungu amenipitisha kwenye changamoto za kutosha. Maisha ya kuishi kama ndege, hujui utakula nini, nimeyapitia. Maisha ya kuishi sina hata mavazi ya kubadilisha, nimeyapitia. Lakini sikutaka kulaumiana na mtu, kwa sababu nilijua aliyeniita yupo, aliyeniumba. Kesho yetu ina Bwana, kesho yako ina Mungu, kesho ya kila mtu ipo. Kwa hiyo wewe usiogope, usije ukawaza mpaka ukafikiria, mpaka ukakosea, mpaka ukaanza kuzungumza yasiyofaa. Hapana, shule ya Mungu ipo. Kwa hiyo Daudi anapitishwa kwa sababu alikuwa amesomeshwa, ndio maana anapambana na Goliati, anakwenda anampiga wakati Israeli yote wamenyamaza kimya. Sauli amenyamaza kimya, hakuna anachoongea, ameshatukana, ameshatukana, anasema ajitokeze mtu. Lakini akatokea aliyesomeshwa kwenye shule ya kimungu, anakwenda kumpiga Goliati, ushindi unapatikana. Iko siku ushindi utapatikana. Hakuna anayekaa kwenye changamoto milele. Hakuna anayekaa kwenye jaribu moja milele. Hapana. Inafikia wakati Mungu anamsomesha mtu, inafikia hatua anasema sasa yatosha. Ndio maana hata ilivyo katika kawaida na taratibu za elimu ya kawaida ya kibinadamu, sio watu wanaishia kusoma wote tu, anasoma tu, anasoma tu, Inafikia mtu anasoma mpaka anafikia kikomo, sasa hapa basi aanze kula matunda ya elimu yake, aanze kula matunda ya elimu ambayo ameitafuta. Kwa iko siku na wewe kesho yako Mungu anakwenda kuitokezea. Kesho yako inakwenda kupambazuka.
Kesho yangu inakwenda kupambazuka. Panakwenda kupambazuka. Mungu anayo kusudi. Hayo mapito unayoyapita, huo ugumu unaopitia, wakati mwingine unapitia hali ngumu kabisa, hiyo ni shule unasomeshwa ili ulifikie kusudi la Mungu, ili ulifikie lengo la Mungu. Bwana wakati ameniokoa, aliponiokoa ile tu nimeokoka, nimemjua Yesu tayari. Ndugu yangu niliyekuwa naishi naye akanifukuza, akanichukia, akaniambia sasa toka. Kisa na mkasa nimeokoka. Yeye akaona nimeingia imani ya kulia, akaona nimeingia imani ambayo kwake anaiona sio sahihi. Changamoto zikaanzia hapo. Nimepita kwenye changamoto za kutosha, lakini mimi sikutaka kumchukia, mimi sikutaka kumwona adui. Niliendelea kumpenda. Kwa nini? Kwa sababu nilijua sio yeye, ni adui ndani yake. Na Biblia inaniagiza wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kwa nikaendelea kumpenda, nikaendelea kumheshimu, lakini yeye akakasirika, anasema hapana, umeingia kwenye kanisa la manabii wa uongo. Akazungumza vitu vingi, mwisho wa yote akanifukuza, akaniambia toka, sikuhitaji, sina haja na wewe, kisa tu nimeokoka. Nazungumza shule ya Mungu. Mungu anatufundisha kwa njia mbalimbali. Mungu anatufundisha kwa namna tofauti tofauti. Hatuwezi kulingana. Lakini hebu sikiliza, sio tu Daudi alipitishwa kwenye shule ya Mungu akahitimu. Tunawasoma wengi katika Biblia. Tunakuta kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu anapitishwa kwenye shule ya Mungu. Yusufu anasomeshwa, anapitishwa, kumbe anaandaliwa ili aje awe kiongozi mkubwa katika taifa la Misri. Hatuoni kwamba alinungunika. Kwa nini kizazi cha leo ni chepesi cha kunungunika? Kwa nini kizazi cha leo wanadamu ni wepesi wa kuongea? Ni wepesi mno. Yusufu anapitishwa, anapitishwa. Kisa na mkasa, ameota ndoto. Anaona wameshikilia miganda, miganda mingine inamuinamia, yeye mwenyewe amesimama. Lakini aliposema ndoto yake, ndugu zake wakamchukia, mpaka na baba yake anamwambia, unataka kuniambia mimi na baba na mama yako tutakuja tukuinamia wewe, wewe Yusufu, wewe Yusufu. Mungu anazungumza naye, lakini ilipita miaka mingi mpaka hizo ndoto kuja kutimia. Nataka kuambia kwamba ndoto zetu zitatimia tu. Maono na mipango itatimia, maana Mungu yupo. Yusufu akaendelea kushikilia, anapitishwa katika shule, anauzwa kwenye birika, anauzwa kwa Waishmaeli, anauzwa kwa Potifari, anauzwa, anafanyiwa biashara. Jamaa wanakula pesa kwa ajili yake yeye. Jamaa wanapata hela kwa ajili yake yeye. Kumbe ni shule. Maana alivyokuwa anapendwa na baba yake, ungemwambia Yusufu toka nyumbani kwenu asingekubali. Ikabidi atoke, Mungu amtoe kwa njia hiyo. Mungu ampitishe maisha magumu ambayo alikuwa hajawahi kuyaishi. Ampitishe akae kama mtumwa. Mtumwa hana haki. Akae kama mtumwa. Kumbe Mungu anamfundisha. Kumbe Mungu amempeleka chuo. Anasoma, yuko chuo na yuko peke yake. Ndio maana hata mitihani inapokuja ni mtu anapambana nayo, kila mtu peke yake. Kila mtu anafanya, akifanya mtihani akafaulu, basi ushindi ni wake. Akifeli mtihani, basi ndio imetoka, huyu mtu hawezi tena, labda atafute njia zingine. Kwa akapitishwa.
Ungemkuta Yusufu anapigiwa biashara, au ungemkuta Yusufu akiwa kwenye birika, au ungemkuta Yusufu akiwa kwa Waishmaeli, ungemkuta akiwa kwa Potiferi, kazi alizokuwa akizifanya usingeamini. Lakini bado Mungu akaendelea kumpitisha mpaka anamvuta taratibu. Kumbe shule ya Mungu inatuvuta kutupeleka kwenye lengo na kusudi la Mungu ambalo kwalo Mungu ametuweka duniani tulifanye. Yusufu mpaka anatupwa gerezani. Amekaa kwa Potiferi, anaona kwamba sasa mambo yamekuwa mazuri, angalau nisahau tabu. Amewekwa msimamizi. Linainuka jaribu lingine tena, yule mke wa Potifa anamtaka. Anazuliwa uongo mwingine. Anavua vazi analitupa. Yule mwanamke akageuza statement. Akaanza kusema huyu Mwebrania uliyemleta hapa alitaka kunitenda jeuri. Huyu Mwebrania, huyu nani, huyu nani, anageuziwa kesi ya uongo. Kumbe Mungu, hiyo ni shule alimpitisha kwa sababu aliishi maisha mazuri pale. Mungu mkono wake akabariki kazi za yule mama, akabariki ule mji, akabariki ile familia, akaendelea kukaa pale vizuri. Mungu akajua Yusufu hatatoka. Ikabidi liruhusiwe jaribu lingine, Mungu akamtoa. Anaenda kutupwa gerezani. Kumbe ndio gia ya kufikishwa ikulu. Kumbe ndio njia. Maana anakwenda kutupwa gerezani miaka miwili mizima. Yuko gerezani mle. Anatumika kama mfungwa. Anatumika. Amefungwa na kesi yake ile, sijui ilikuwa inasikilizwa au haisikilizwi. Hakuna hata wa kumtetea. Kumbuka kwamba yuko kwenye taifa la kigeni. Hakuna Mwebrania hata mmoja. Hakuna ndugu yake hata mmoja. Ndugu zake ndio hao walikwisha kumuuza. Yawezekana ukakaa hata ndugu zako wakakuchukia. Mungu anapokupitisha kwenye shule, yawezekana usipate hata wa kukutia moyo, usipate hata wa kukufariji. Wapendwa, ninapozungumza haya, nimepitia changamoto za kutosha. Nimepitia changamoto si kihuduma, si katika maisha ya kawaida. Nimepitia changamoto za kutosha. Lakini Mungu anakupitisha ili akufikishe. Yusufu asingeweza kupanda cheo kama yuko kwa Potiferi. Asingeweza kupanda cheo. Ikabidi amshushe tena, Mungu ampeleke mpaka gerezani. Ameenda mpaka gerezani. Ghafla kule watumishi wa Farao wa ikulu kinaumana. Wanatupwa gerezani mle. Haya, wakiwa gerezani Mungu anasema nao kwa njia ya ndoto. Sasa mle gerezani aliye na Mungu ni Yusufu peke yake. La msingi tunachojifunza pale ni kuwa na Mungu. Wanazungumza ndoto zao, Yusufu anawaambia ndoto zenu ni moja mbili. Na kweli ikatokea vile vile, mmoja akauawa, mwingine akarudishwa kazini. Lakini akamwambia, bwana we, utakapofika kwa Farao nikumbuke na mimi niseme vizuri. Lakini ghafla yule jamaa alipoenda hakumkumbuka Yusufu tena. Na yawezekana tu wewe ukasaidia watu wengi, ukawa umesaidia watu wengi, unategemea watakukumbuka, si ajabu wasikukumbuke. Au unategemea wakwambia hata asante, si ajabu hata asante wasikupatie. Unaona? Ukabaki kulaumu tu, jamani fulani nilimsaidia, fulani. Wao ulifanya kwa Bwana. Ndio maana Yesu akatufundisha akasema, mkisha kuyafanya yote, semeni sisi ni watumwa wasio na faida. Tumefanya tu yale yaliyotupasa kufanya. Ukikaa unawaza wanadamu na wakumbuka, fulani nilimsaidia hivi, fulani nilimfanyia hivi, fulani nilimpa hivi. Ndugu, kuna watu ambao hawakumbuki. Na sio tu kwetu, hata kwa Yesu kuna watu ambao hawakukumbuka, hata kurudisha shukurani hawakukumbuka mpaka Yesu akalalamika. Mfano mzuri tunawakumbuka wale wakoma 10. Wakoma 10 wameenda kwa Yesu, wameenda kwa Yesu, wanataka kutakaswa. Yesu anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Nendeni kwa wachungaji wenu mkatoe ushuhuda, mkatoe na ile sadaka, nendeni kule. Biblia inasema ikawa wakati walipokuwa wakienda walitakasika wote. Ina maana vidole viliota, yani wakatakasika, majeraha, makovu, nini nini, wakajikuta miili yao imerudi vizuri.
Wakati wametakasika hakuna, yani hawa tisa hawakurudi, walipitiliza wakaenda. Mmoja tu ndio akarudi kutoa shukurani. Mpaka Yesu anasema jamani, hawakutakaswa wote, amewatendea mema lakini wamemsahau. Kwa hiyo ndicho kilichotokea. Yusufu akasahaulika gerezani. Yule jamaa hakumkumbuka tena, hakumtaja kwa Farao, mpaka ikabidi Mungu atumie njia nyingine tena, ajitokeze kwa Farao kwa njia ya ndoto. Alipojitokeza kwa njia ya ndoto, ndoto ile ikamchanganya. Ndio anasimulia ndoto yake ile. Basi kumbe huduma ambayo Mungu amekupa itakuinua. Nilifanya dhambi. Kuna mtu alikuwa kule gerezani, sikia sikia, anakuja kumsema muda miaka miwili yote imepita. Ndipo Yusufu anaagizwa kule anyolewe, apewe nguo, apewe mavazi, kutoka gerezani mpaka kuja kwenye cheo cha juu. Haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi kabisa. Lakini kwa sababu amepitishwa shule ya kimungu, na sio tu huyo, waliopitishwa kwenye shule ya Mungu ni wengi. Tunaposoma katika maneno matakatifu au tunaposoma katika maandiko, mwingine ni Musa. Musa kapitishwa kwenye shule ya Mungu. Unaona? Kazaliwa tu katupwa kwenye majani. Anaenda ikulu, analelewa, anakaa, anasomeshwa gia, baadaye ndio huyo anapitishwa jangwani, maisha magumu. Lakini Mungu alikuwa na kusudi, alikuwa na lengo. Hebu niseme, shinda shule ya Mungu. Shinda unaposoma. Kama watu wanaposoma wanatamani washinde, waende form 5, waende chuo kikuu, waende sijui wasome mpaka wapate PhD. Na wewe kwenye shule ya Mungu usinungunike. Vumilia, kaa kimya, mtumainie, muangalie. Musa wakati wana wa Israeli wamefikia hatua wanagota, Mungu anamwambia waambie wasimame, waendelee mbele. Na mimi nikwambia, endelea mbele. Changamoto unazozipitia, Mungu ana kusudi jema mbele. Ni wengi walipitishwa baada ya kufaulu, baada ya kuhitimu, walifikishwa kwenye lengo na kusudi la Mungu alilokuwa amelikusudia. Nikutakie neema ya Kristo Yesu. Nikutakie msaada wa Roho Mtakatifu. Nikusaidie, nikutakie msaada au tutake msaada wa Mungu mwenyewe atutetee. Unapopitishwa katika hiyo shule ya Mungu, usije ukawaza vibaya. Unapopitishwa kwenye hiyo shule ya Mungu, uhesabu kabisa ya kwamba Mungu ananipitisha huko mbele, kesho yangu inakuja. Kuna mema yanakuja, kuna baraka zinakuja, kuna mambo mazuri yanakuja. Kama utafaulu kwenye shule ya Mungu. Swala ni kufaulu. Swala ni kufaulu kwenye shule ya Mungu na kwenye mitihani yote tunayopewa. Usiwaangalie wanadamu, mtazame Kristo Yesu. Mungu akubariki sana. Ujumbe wetu ni shule ya Mungu. Mungu anamsomesha kila mtu kwa matendo, anampitisha. Unashangaa mtu anabaki kusema jamani, wakati mimi nasoma hata kupata tu daftari ilikuwa ni kazi. Ni Mungu alikuwa anampitisha. Mwisho wa yote anafaulu. Mwisho wa yote ni utasikia ni manager, utasikia na cheo kikubwa, utasikia na kazi njema. Kwa nini? Ameshinda. Nami nasema shinda shule ya Mungu. Ukijua kwamba Mungu hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Hata kuacha Mungu ujaribiwe kupita uwezavyo. Pamoja na jaribu kuna mlango wa kutokea. Pamoja na changamoto iko siku utatoka. Haleluya. Naomba niombe kwa ajili yako. Mwenye nguvu zote na uweza wote, Baba yetu, Mungu wetu uliye mkuu, uliyeketi katika kiti chako cha enzi cha rehema, najua Mungu unatupitisha kwenye shule mbalimbali. Hebu mwangalie kijana yule, mwangalie binti yule ambaye anapitia changamoto kiasi cha kuvunjika moyo.
Naomba uachilie nguvu yako na uweza wako na msaada wako Kristo ukapate kuwa juu yake. Katika jina la Yesu Kristo ukamuinue tena. Namweka kijana yule ukamhuisha na kumuinua. Namleta mama yule, Mungu ukawe pamoja naye. Namleta baba yule, Kristo Yesu ukamsaidie. Katika jina la Yesu Kristo, uweza wako na nguvu zako Mungu zikapate kuwa pamoja naye. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ujumbe huu wa shule ya Mungu. Najua unatufundisha. Na wapo wengine wako kwenye mitihani, wapo wengine Bwana wako kwenye majaribio, wapo wengine wako darasani Bwana wakijifunza. Baba, nikuombe kila mtu umsaidie anapopitia kwenye shule yako. Ninakushukuru Baba, libariki neno hili, bariki wasikilizaji wangu wote katika jina la Yesu Kristo. Wanakusikiliza wewe Bwana, uwabarikie wewe katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.